Labda panga langu hutumia lina makali, moyo nyama nota kutu ndani maumivu ni hatari.
Okay, jina langu naitwa D The One kutoka M Studio na leo hii nimekuja na ushauri kuwashauri wale ambao wanahitaji kuwa maproducer ama wanahitaji kuwa mabeat maker kwamba katika kutengeneza biti kuna mambo fulani hivi ukiyafuata hayo unaweza ukatengeneza biti na biti yako ikawa kali na unaweza ukatengeneza kitu kikawa kizuri. Jambo la kwanza, wakati unapoanza kujifundisha kutengeneza biti au unapoanza kufanya kazi yako ya kutengeneza biti, angalia uchaguzi wako wa sample. Unapochagua sample, chagua sample ambazo ni kali. Siku zote yani unapochagua sample, uchague sample ambazo ni kali. Bwana kwamba mimi nahitaji kutengeneza biti ya mfumo wa rumba, basi chagua zile sample muhimu kwa ajili ya rumba, ndipo uchanganye sample nyingine. Maana kitu cha mwanzo unapotaka kutengeneza biti, chagua sample kali ambazo ni nzuri, ndipo uanze kutengenezea biti. Sio biti ya rumba unaenda kuchagua sample za kupigia gospel, inakuwa haiko fresh kwa sababu kila biti na mfumo wake na utaratibu wake. Ushauri wangu wa pili ambao unawaletea leo katika kutengeneza biti, kwamba sample zako unapozichagua zisiwe nyingi. Usichague sample yako kama sample tele tena ukawa unaweka tu kwa bwana, nimechukua hii kofi acha niiweke, nimekuta hichi hapa acha nikiweke, nimekuta hichi acha nikiweke. Kuna vingine havihusiani na biti, vinakuwa ni mazogo tu. Kwa hiyo chagua sample ambazo ni kidogo. Ushauri wangu wa tatu ambao huu ni ushauri mzuri ambao naukubali sana mimi kuutumia wakati napoanza kutengeneza biti, kwamba unapochagua vinanda, chagua vinanda vikali. Kama huna vinanda na unahitaji kutengeneza beat, basi wewe ni check kwenye namba yangu, mimi nitakwambia bwana, kinanda fulani na kinanda fulani ukiwa navyo vinavyo uwezo wa kukufanyia wewe uweze kuproduce beat kali ama kuweza kuproduce kazi yako ikawa na muonekano mzuri sana. Kwa hiyo ushauri wangu wa tatu, maana yake unatakiwa uchague vinanda vikali katika biti yako. Cha kwanza, chagua sample zako kali, sample unazochagua ya pili zisiwe nyingi, halafu tafuta vinanda vikali kwa ajili ya kufanya biti yako. Ushauri wangu wa tatu, unapofanya biti zako hakikisha unatafuta plug ambazo zinahusika katika yani plug ambayo inahusika katika kile kifaa ambacho umekiweka. Mfano umeweka kiki, kama mfano umeweka kiki, sio plug ya kiki ambayo ina boost kiki ukaenda ukaipa hi hat, kwa hiyo inakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo plug ya kiki iweke kwenye kiki, plug ambayo nahisi hii nikiweka katika kinanda itafanya wide iweke kwenye kinanda. Ukihisi kitu fulani nikikigawa kushoto na hichi nikigawa kulia, basi gawa kwa mujibu wa vitu vinavyotaka. Kwa hiyo plug husika ndio unatakiwa uziweke katika sehemu husika. Kwa hiyo kukutana na compressor, sio kila aina ya compressor inaweza ikakaa katika drum ama katika kick. Kuna compressor ukiziweka kwenye drum zinafiti vizuri, ila kuna compressor ukiziweka kwenye drum zinakuharibia kazi yako. Ushauri wangu wa mwisho ambao leo nahitaji kuwapa ni kwamba jaribu kusikiliza kazi za watu, fata sikio lako. Maanake sikiliza kazi za watu bana, nimesikia kazi ya mtu fulani, vocal ameipa juu hivi, acha nisikilize na ya mtu mwingine, vocal naye huyu ameipa juu. Basi fata na sikio lako kutokana na spika zako zinavyokuambia bana. Unapotia kazi ya mtu, kazi za watu ambao kidogo ni wakubwa, umezisikiliza bwana, zimekupa vocal ipo juu, beat ikiwa ipo chini kidogo, basi nawe hakikisha unapotengeneza kazi yako nenda katika level ambayo ile kazi umeisikia. Japo kwa sometimes unaweza ukatengeneza kazi katika program ukaisikia vocal ipo juu, ila baada ya kuifanyia mastering ukaitoa ukasikia vocal iko chini. Lakini mara nyingi amini sikio lako. Kwa hiyo katika kutengeneza beat, vitu muhimu ambavyo nakupatia ni hivyo. Cha kwanza, unapochagua sample, chagua sample kali. Cha pili, sample zako usichague masample mengi ya kwa sababu yatakuconfuse katika kumix. Cha tatu, tafuta vinanda vikali ambavyo unajua hichi ni kinanda ambacho wazungu wengi wanatumia ama watu wakubwa wengi ambao wanafanya kazi zao za kuproduce beat wanatumia. Cha nne, plug unazotumia zihusike na sehemu inayotakiwa. Maanake plug ya sample ike kwenye sample, plug ya hi-hat ike kwenye hi-hat, plug za percussion zike kwenye percussion. Sio ma plug unachanganisha tu plug ambayo ya vocal ukaitia kwenye kick, ya plug inayohusika weka sehemu husika.
La mwisho, amini sikio lako ama fata sikio lako kwa mujibu unavyosikia kazi za watu wengine. Ni hayo tu kwa leo. Jina langu naitwa D The One kutoka M Studio. Sina mengine zaidi. Endelea kunifollow, endelea kunisubscribe. Nikifikisha subscriber 500 nitaanza kuifundisha Studio One pamoja na FL Studio bure, pamoja na kutoa sample na vitu vingine bure. Sihitaji malipo ya mtu yoyote. Sharti langu niweze kufikisha subscriber 500. Usichoke kushare, usichoke kulike kazi zangu. Ni hayo tu kwa leo. Jina langu naitwa D The One kutoka M Studio.